Baba.
Oi.
Ehe, baba.
Ye.
Unakulaga miwa?
Kama kawa napiga mbaya vibaya mno.
Vizuri kabisa. Unapiga yani. Vibaya sio vizuri.
Yaani nakula miwa.
Eh bwana, hivi kwa nini kuna wakati watu wengine huwa hawali miwa?
Labda akose meno mdomoni, atashindwa kula.
Akose. Eh.
Awe na matatizo ya kiafya, labda wale ambao unakuta kwamba labda wana matatizo ya kisukari, basi washauriwe kula vitu vya sukari sukari sana kama miwa.
Eh. Kwani wakati upi na upi huli miwa?
Mimi wakati wote tu nakula miwa, yani nikipata napiga, lakini kuna wakati ambao huwa sili miwa.
Eh.
Mara nyingi ni ule wakati ambao unakuta kwamba nina uhakika wa kukutana na kibaka, sili.
Kwa nini kibaka atakunyang'anya?
Wewe kibaka, mimi nikiwa na uhakika tu wa kukutana na kibaka sili mua.
Kwa sababu gani sasa?
Sasa miwa sina chana chana hivi, labda inakuchana chana mdomo na niaje?
Ndio kibaka hiyo au?
Sio kibaka, yani kwamba sasa kuchana chana, afu kakutana na kibaka, mwisho wa siku unaweza ukapata hata virusi, yani ukimwi.
Yaani kibaka, kuchanwa na mua vinaingilianaje?
Sasa kibaka manake si mwanamke unakuwa umwamini yule mwanamke ambaye usiyemwamini.
Kwani kibaka ni nani? Ila mnafahamiana.
Sawa, unaweza ukakuta tu ni kibaka tu la kibaka mtaani huko, alafu ndio hivyo tena umekula mimi umekutana naye, alafu unaweza ukabeba virusi vyote.
Ha, vijana mna maneno. Kibaka mwanamke. Haya bwana.